Wote sisi tutoke hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameitisha vikao vya wakuu wa mikoa tarehe 8 Septemba na tarehe 26 Septemba. Cha tarehe 8 Septemba kilikuwa Dodoma, mikoa 12 inayolima pamba. Tarehe 26 Septemba Dar es Salaam, mikoa 12 inayolima pamba. Maelekezo yake yako wazi. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa kilimo wote tuhamie kwenye pamba mashambani. Na maelekezo yale nakala zake wakuu wa wilaya na wakurugenzi nafikiri tumeshawapa. Tunategemea na nyinyi mkae na idara zenu za kilimo, watoke maafisa kilimo wafunge ofisi, kila mtu agawiwe eneo lake, kusiwe na usimamizi wa jumla jumla, kila mtu awe na kaeneo kake anakowajibika, ambako anaulizwa, akilala akiamka anajua mimi nakufa na eneo fulani. Tuongeze maeneo ya wakulima acreage, tuhakikishe saizi miche yote ya msimu uliopita imeshang'olewa. Mi bado nimepita juzi maeneo ya Kwimba kule na Misungwi, nimeona bado kuna mashamba yana miche, wakati deadline ya miche imeshapita, miche kung'olewa shambani. Tarehe 15 Septemba ndio ilikuwa deadline ya miche kung'olewa shambani. Leo bado kuna mashamba kwenye wilaya zetu yana miche ya msimu uliopita. Manake hapo message iliyotoka hapo ni kwamba wilayani pale idara za kilimo zimelala, hawapiti vijijini kukagua, kwa sababu swala la kupita na kukagua miche ing'olewe si swala gumu. Unaenda kijijini, unakutana na watendaji, unakutana na halmashauri ya kijiji, unawapa deadline. Uongozi wa kijiji, mtendaji anapewa deadline, anazunguka kijijini na kwenye vitongoji vyake kuhakikisha miche imeng'olewa. Wilayani tuamke, twende. Sasa ndugu zangu, lazima watu waanze kutayarisha mashamba. Wakulima wetu tuwashauri kuacha kuchanganya mahindi na pamba.
Huu wilaya za Kwimba na Sengerema ndio zimeteuliwa kupanda UKM 08. Kwimba na Sengerema. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mbegu iliyopo ya UKM 08 haitoshi. Kama mbegu ambayo ipo ya UKM 08 ingeweza ikawa delinted yote ikanyonyolewa manyoya, ingeweza ikatosha. Lakini kutumia fazi tunahitaji mbegu nyingi zaidi. Kwa hiyo iliyopo haitatosha, na ndio sababu kuna baadhi ya maeneo yameteuliwa kupanda UKM 08, mengine yatapanda UK 91. Kwa hiyo kwa Mwanza wilaya zitakazopanda UKM 08 ni Sengerema na Kwimba. Sasa pale ambapo mkandarasi anayehudumia kwenye lile eneo hana mbegu ya UKM 08, wanaelekezwa kupata mbegu ya UKM 08 kutoka kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo isifike mahali mtu ameingia kilimo cha mkataba na halmashauri akasema mimi sina mbegu ya UKM 08. Sisi tuna jukumu la kumwelekeza kwamba pata mbegu hii kutoka mahali fulani. Kwa hiyo mbegu itakuja, na hilo tunalifanya, tunahakikisha tuna monitor pale ambapo tunatakiwa kupanda UKM 08, UKM 08 inapatikana. Tulipata kigugumizi kidogo hapo katikati kutokana na haya yaliyotokea kwamba baadhi ya maeneo mikataba ilikuwa haijasainiwa, na ndio sababu unakuta hata katika viwango vya mbegu ambayo imekwenda pale ambapo hakuna kilimo cha mkataba, mtu anapeleka, tunaona mbegu nyingi imekwenda, lakini sehemu zile ambazo mikataba haijafikiwa bado unakuta mtu anasita kuanza kupeleka. Kwa hiyo pale ambapo mkataba utakuwa
Kwenye mkoa wetu ambako hamna kilimo cha mkataba ni wapi?
Magu kwa mfano Magu hatuna rekodi ya kilimo cha mkataba na
Wilaya yetu kwenye kilimo cha mkataba ni kweli tumefanya vizuri sana. Wakuu wa mikoa 8 walitembelea wilaya yetu kuja kuangalia ni namna gani tumefanikisha kilimo cha mkataba. Wakuu wa mikoa 8 na wakuu wa wilaya 33 walifika kwenye wilaya yetu. Mwaka huu tumejipanga zaidi. Utaona kwa mfano mwaka jana tumeweza kuzalisha pamba kiasi cha tani milioni 6.5. Lakini kwa mwaka huu kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa anasema mkoa umetarget kuzalisha pamba tani milioni 32. Hizo kilo milioni 32 sisi tunategemea kwamba tutazizalisha katika wilaya yetu ya Kwimba.
Tumekwisha fanya tayari maandikisho ya wakulima na tumekwisha pata wakulima 21,000 ambao wanategemea kulima pamba ekari 75,000. Kwa uzalishaji tu wa kawaida hatuwezi kukosa pamba yenye uzito wa kilo zisizopungua milioni 30. Tatizo kubwa ambalo tunalo sasa hivi ni usambazaji wa mbegu umekuwa katika hali ambayo ni ya taratibu sana. Kwa hiyo wito wangu hata kwa jinners ambao wako kwenye maeneo yetu wahakikishe wanaleta hizo mbegu mapema sasa hivi ili wananchi waendelee kuwa na hizo mbegu na mashamba tayari wamekwishaanza kutayarisha.
Hakuna sababu ya msingi kutokufikia kilo milioni 32 msimu huu. Na kwa dalili tulizoziona sasa hivi na tayari juhudi za wakulima zinazoonekana wazi wazi. Mimi nimepita maeneo mengi, wakulima wameshatayarisha mashamba wengi. Kwa hiyo ni sisi kutoka sasa kwenda, waheshimiwa wakuu wa wilaya, tengenezeni ratiba za kudumu. Tengenezeni ratiba za kudumu katika hili. Wakurugenzi, tokeni maofisini jamani, nendeni field. Kuna wakurugenzi hawajui kazi ya field kabisa, hawajui. Mkurugenzi, ukishalewa na mafaili yale, utashtukia unakata mwaka hujawahi kutembea kijijini. Hujawahi kufanya ziara ya wiki nzima kijijini. Yaani ukishaona wewe unapita mwezi hujawahi kufunga siku 7 unatembea kijijini, ujue wewe mufilisi. Unapita mwezi hujawahi kutenga siku 7 kamili au siku 14 kamili ambazo umespend field tu, ujue wewe umekwisha. Ujue umekaa hapo kama picha tu, huna unachofanya.